2021 21 22 kutangazwa kama champion. Moto tuliowasha tangia hii ligi imeanza, hatutaki tuupooze, na ndio maana unakuta sasa hivi kila mechi kwetu ni fainali, na ndio maana ukiangalia sasa hivi da Yanga Africans tumebakiza mechi mbili, kwa sababu hizi mechi mbili nikiangalia kombe hili wanaotuzuia, yani sio kutuzuia kivile, yani ambao wanataka kutukabidhi kombe letu ni wawili, maana hawa wawili ni hawa wote ni mapacha hawa. Hawa Simba na Azamu ni kulo na doto, pipa na mfuniko. Ukizungumzia Azam umezungumzia Simba, ukizungumzia Simba umezungumzia Azam. Kwa hawa wawili hawa Jumatano najua nikimkanyaga Azamu najua bado pointi 3 niweze kutawaza kuwa ubingwa. Kwa mechi ya tarehe 30, yani namgonga Simbilisi natangaza ubingwa. Kwa moto tuliowasha, na waomba wanayanga wote, kama una kazi acha kazi, twende uwanja wa Chamazi tukaujaza ule. Nimesema twende kwa wingi uwanja wa Chamazi, twende tukaujaza ule uwanja, maana wale wauza juisi wale. Maana hapa sasa tunakutana kati ya wauza juisi, maana kuna muuza juisi na mnunua juisi. Kwa Azamu muuza juisi, sisi wananchi tunaenda kununua zile juisi.
Tunaenda kununua juisi.
Tunaenda kununua zile juisi. Kwa hiyo sasa
Mambo vipi? Si mambo vipi?
Poa baza na Teo Utopolo nimemsikia.
Msikie mzee Utopolo. Anakwambia bwana anaenda kununua juisi bwana Jumatano anakuja kununua juisi hapo Azam.
Utopolo haiwezekani. Si wanatujua Azam historia yetu moja tu. Yanga inabidi wakae vizuri, wajipange, tunawafunga vizuri. Au Utopolo wajipange. Kwa Azam hii Utopolo wajipange, watuwezi. Maana najua mimi mshabiki wa Azam kweli. Ila Utopolo wajipange, si tuko vizuri na sound huu tumejipanga vizuri. Tumejipanga vizuri, au Utopolo wakajipange upya.
Wao hawakutishi.
Hawatutishi. Utopolo hawatutishi, wakajipange upya.
Pania msimu kuchukua ubingwa.
Pania upungu tunachukua ubingwa.
Tunachukua nyie?
Tunachukua sisi.
Azam imechukua ubingwa.
Azam tunachukua, Yanga akajipange.
Yanga sema na uje kulamba juisi wanaondoka zao.
Yanga hawaweze kulamba juisi, Yanga wakajipange upya. Azam ndo sisi tunapambana. Ndo sisi, Yanga wakakae wajipange.
Unaambia nani shabiki wa Yanga, naambiaje mzee Utopolo?
Mzee wa Utopolo akajipange. Wakajipange, wajipange upya na Azam tunakuja kupambana sisi.
Sasa hiyo msitake kunichekesha kwanza. Kwanza wamesema kwamba Azam, yani tangia Azam apande kwenye ligi kuu. Yani kwanza yani ile kama tulimkaribisha alivyochukua ubingwa ule. Hili kombe ni la Yanga, hata Simba mwenyewe waga tunamuonea huruma tu kwamba bwana mdogo jipozepoze na kombe hilo. Lakini vinginevyo kombe hili ni la Young Africans. Na ndio maana kombe lile lingekuwa lina mdomo, lingekuwa linasikitika huko liliko kuwepo, liko porini. Sasa hiyo tarehe Jumatano hiyo, huyu Azam ndio maana nimesema kwamba naomba mashabiki wa Yanga wote siku ya Jumatano saa 6 tukaujaza ule uwanja wa Chamazi ule. Nasema kwa sababu wale ni wauza juisi, twende tukazinunua juisi kwa wingi, mwenye kununua biskuti, mwenye kununua juisi, mwenye kununua Azamu, mwenye kununua mo zile zile koni. Nakwambia hivi, mapema Azam anakufa na yule Lucky Dube wao yule ni Nenondo Mwamnyeto, mimi nina Shomari Kibwana mimi. Nimekwambia Azam, mimi nimekwambia majuzi juzi juzi tulikuwa tunacheza pale mechi ya kirafiki, tumeuchungulia ule uwanja, tumeona mdogo mdogo kwamba hata tukipigwa zile inapigwa pasi ya pili ya tatu kamba, ule uwanja kwa sababu ni mdogo, na kama ikiwezekana, kwa sababu tutakuwa tuna relax, tutakuwa zile pasi zile kampa kamba mpaka dakika 90 tunasema anayekuja sasa hivi ni nani? Sisi ndio mawish doctor. Sasa tunaendelea kuwatibu kwa sindano. Kwa hiyo huyo mgonjwa ambaye anafuata tarehe 30 aje niendelee kumchoma. Nimekwambia Azam siku ya Jumatano hachomoki na hatafurukuta na hatatoka kwenye mlango na hatatokea hata kwenye dirisha.
Mchezaji gani ambao unamuona anaenda kupa chachu kwa upande wa Azam siku ya Jumatano hapa?
Mchezo wa Azamu mimi namkubali sana Prince Dube. Prince Dube Azamu lazima awakilishe mambo. Jumatano lazima tuwakalishe Yanga anatamba bure, lazima tuwakalishe.
Unaenda kuvunja rekodi.
Tunaenda kuvunja rekodi Jumatano.
Mnawafunga kwa mara ya kwanza.
Tunawafunga kwa mara ya kwanza, inatandika tatu hao wajihesabu wakajipange upya.
Kwa mzee Utopolo asiendelee kutamba.
Mzee Utopolo asiendelee kutamba kabisa. Azam tumepania raundi hii, asiendelee kutamba kabisa.
Una jeuri gani? Jeuri unaitoa wapi?
Jeuri ya kwangu mimi Azam mimi nakubali sana. Prince Dube namkubali sana, lazima awakilishe Jumatano. Kwa hiyo Utopolo akajipange upya, hawezi.
Bwana shukrani sana, na niambie ndugu yangu.
Huyo bwana kuna vitu vingine anashangilia jamani. Yaani mimi Mungu ajui mimi ni.
Siku ya Jumatano mimi nimekwambia hivi, Azam akinifunga siku ya Jumatano namletea 20,000 kila siku namkutoka kwenye kijiwe chake. Akinifunga tarehe hiyo tarehe 6, mimi nimekwambia msimu huu tunataka tuchukue ubingwa. Yanga bingwa, nani mfungaji bora nataka tuchukue, kocha bora nataka tuchukue, Simba na Azam. Na ndio maana hata yule ndugu yake yule muuza juisi anang'ang'ana kwenye michuano ya shirikisho huko, ili mradi aje mbebe aende kule akashiriki mechi za kimataifa. Vinginevyo huyo atakuwa anaenda kutengeneza juisi cha manzi pale. Bingwa mimi mwaka huu wa kunizuia nani mimi ni bwana, mimi naona kwanza Jumatano mbali.
Sawa, anataka kuzuia bwana brother. Wewe unaenda kumzuia mzee Utopolo? Hebu angalia kamera.
Kumzuia mzee Utopolo.
Unaenda kumzuia?
Nenda kumzuia kabisa mzee Utopolo.
Akutishi ndugu yangu, anataka kushinda nje ya uwanja.
Kabisa. Huyu hatutishi kabisa. Huyu hatutishi. Na Jumatano akinifunga, mimi nauza neti hapa nakuja kumpa neti.
Mzee Utopolo?
Mzee Utopolo. Akinifunga neti ipo nakuja kuchukua, maana nyumbani kwake mbu wengi. Hizi hapa zipo black, neti hapo zipo. Neti za bure nakuja kupewa.
Mzee Utopolo bwana sikia.
Bwana mimi sitaki lawama, unajua bwana mimi sitaki lawama bwana. Bwana mimi nakuja kuchukua neti hapa. Bwana kituo cha polisi kwa pale bwana media hii. Bwana mimi nikitoka Jumatano baada ya mpira kuisha ule saa 1, najua kutoka Chamazi mpaka hapa Gongo la Mboto kuna masaa kama mawili kutoka kule mbali mpaka saa 5 bwana kuja kusakula neti hizi. Bwana hata kwenda kituo cha polisi bwana, mimi sitaki lawama. Mimi nimekwambia hata mechi ya Simba ilikuwa sijui mwaka jana kuna jamaa ataka kunigia funguo pale uwanja wa Taifa. Nikamwambia hivi, unataka kunigea funguo lakini bwana sitaki tukabizane kiholela tuende kuandikishana kituo cha polisi kule. Mwisho wa siku yule bwana akakataa. Simba kafa pale. Unaona? Kwa hiyo mimi namshauri msingi wake anakuja kufilisi. Hii Yanga ya moto bwana anakuja kusakula.
Yanga ndio kufilisi Yanga.
Yanga hatuwezi kufilisi. Hawezi. Yeye ajipange upya, Jumatano tunawachapa.
Madhaifu gani mnaona Yanga mnaona kuyatumia?
Yanga madhaifu ya Yanga si tumejipanga kwa kweli. Tunajipanga vizuri, Yanga ajipange upya. Yanga hatuwezi.
Hawezi.
Jumatano hawezi. Lazima tuwachape wakajipange upya.
Wajiandae kisaikolojia.
Wajiandae vizuri sana. Mayele wao huyo akajipange upya, hawezi.
Kuna Mayele pale, kuna Shua Boy.
Hawezi Mzee kutetema namuona, ila mimi na Peace Dube pale yupo.
kutetema.
Lazima atawachapa.
Akienda Chamazi lazima ateteme pale.
Hawezi. Hawezi kutetema, hawezi.
Kwa Azam hii.
Kwa Azam hii? Hawezi raundi hii. Sinajipanga na Azam yetu. Utopola akajipange upya, hawezi.
Bwana, tumalizie ndugu yangu. Neno lako mashabiki wa Yanga wanasema nini?
Mimi kwa mashabiki wa Yanga kwamba mwaka huu yani wajipange kwamba waanze kunyanyua wale tizi kabisa kwamba Yanga bingwa, Yanga bingwa 2021 22, kwa sababu nikiangalia kunizuia kama nilivyokueleza mechi zangu bado mbili tu, na mgonga muuzaji juisi Azam Cola na kuja na mning'iniza sijui Mo Energy. Kwa mimi nimekwambia kuanzia hii ligi kuu nabeba FA nabeba. Mimi nimekwambia mwaka huu mimi siachi hata mfano wa kombe, makombe yote nabeba. Na ndio maana ukiangalia Yanga hii ya moto, ndio maana ukiangalia hata kule kwao, bwana mwenye magoli mengi na magoli 5, huku Yanga huku ukianza Mayele kiatu cha kwake, ukija kwa viongozi bwana, sasa hivi mpaka sasa hivi yule engineer wetu Engineer ana goli 2. Ukienda kule kwao kule sijui kwa huyu sijui kwa Simba Boko hana hata goli. Sasa wewe unakuja unalinganisha ni jinsi gani sasa hivi Yanga ya moto, wachezaji wa moto, mashabiki wa moto, viongozi wa moto. Wewe unaambia mimi muone. Bwana niletee mimi Azam Cola, yani yale Azam Cola Jumatatu.
Unamtaka Azam?
Yaani mimi nimekwambia kwanza muda naona unagenda, namtaka Azamu hata sasa hivi tena ikiwezekana waniletee huyo Simbilisi Simba, waniletee na Azamu wote wawe pamoja, yani waniletee vikosi vyote viwili na wadunda wote kwa pamoja. Muone jinaza muone mtu na ndugu yake wale hawamtishi. Niletee sasa hivi niwagaragaze mimi.